A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha al-mursalun إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Hii ni ardhi ya Antakiya. Mwenyezi Mungu kaitolea mfano katika suratu Yasin, na hii ni sura bahar kubwa, na Mtume anasema lawaditu annaha ala qalbi kulli insanin min ummati, natamani hii suratu Yasin kila Muislamu awe kaihifadhi. Mtume anasema kwa sababu man qaraa suratu Yasin kulla lailatin asbaha maghfuran lahu, mwenye kusoma suratu Yasin kila usiku akiamka asubuhi hana dhambi hata moja. Wa man qaraa suratu Hamim alladhi dhukira fihi au fiha ad-dukhan asbaha maghfuran lahu, na mwenye kusoma suratu Hamim ambayo inaitwa Dukhan, siku akiamka asubuhi anakuwa amesamehewa dhambi zake zote kwa ujumla. Kwa suratu Yasin ni bahru, anasema inna likulli shay'in qalban wa qalbu alquran suratu Yasin. Kila kitu kina moyo, lakini moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Kuna mapokezi mengine tukiambiwa isnad zake ni dhaifu, ingawa wapokezi sanad walikuwa isnad ni dhaifu, lakini wale rawi na matini wanasema kwamba ni hakika. Lakini alkhasil kwamba alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa suratu Yasin, mwenye kuisoma suratu Yasin, fakaannama qaraa alqur'ana jamia, ni mfano wa mtu alisoma Qur'ani yote, tena 10 marrat, mara 10. Mwenye kusoma suratu Yasin fakaannama qaraa alquran 10 marrati kulli, kana kwamba mtu aliyesoma Qur'ani yote mara 10 kusoma suratu Yasin moja. Na ndio maana Mtume akasema natamani kila mtu hii suratu Yasin awe kaihifadhi. Na kadhalika suratu Yasin imekuwa bora hata kwa maiti zetu. Mtume anasema iqra'u mautakum suratu Yasin, maiti zenu wasomeeni suratu Yasin. Yukhaffafu min adhabiha, yani mtu huwa anapunguziwa ile adhabu yake, ule uchungu wa kutolewa roho unapungua kutokamana na kusomwa kwake suratu Yasin. Kwa hiyo hii ni sura kubwa. Wazee wetu hawa walikuwa wakituambia suratu Yasin ni sura ya kila ulitakalo, na kila ulitakalo basi lipo katika suratu Yasin. Wewe una matatizo yako, suratu Yasin. Ukiwa una mambo yako, suratu Yasin. Lakini tusije tukafanana na yule mtu ambaye wanatembea shekhe pamoja na kijana wake njiani, wakafukuzwa na simba, wakawa wanakwenda mbio kweli kweli. Akamwambia shekhe, lakini mimi naijua suratu Yasin, kwa nini nikimbie? Akamwambia Yasin kinga, lakini mbio pia mbio uwe nazo shekhe. Yasin kinga, lakini mbio uwe nazo. So Yasin kinga, Yasin al-Qur'ani, lakini tutakuita marehemu. Kuna bwana anasema niliwahi kwenda zangu shamba fulani, anasema huko kulikuwa kuna wale wachawi wengi, sahirun kathurat fil balad, wachawi wamejaa kwenye mji. Lakini shekhe wake akamwambia, unakwenda huko usisahau kusoma suratu Yasin, umekwenda kwa kazi ya dawa na watu hao wana ushirikina mkubwa, kwa hiyo soma suratu Yasin, watakuja kukuroga usiku umelala. Kijana akasoma suratu Yasin, hakuimaliza, kafika nusu ya suratu Yasin usiku wakati anataka kulala, wakaja wale wenye mtaa kuja kumhangaisha kijana usiku. Wakifika wanamuona yupo nusu, yani wanamuona kutoka kichwa mpaka miguu, mpaka kwenye kiuno, lakini miguu hawaioni. Wakasema innahu la sahirun zada minna jamani, huyu kijana ni mchawi kutuliko. Iweje tunamuona hapa mpaka hapa, miguuni hatumuoni? Asubuhi wakamfuata, kijana, hebu tukuulize, hivi aina gani ya uchawi unatumia wewe kiasi kwamba sisi tumekujia usiku wa jana tukakuona hapa mpaka hapa, bali hatukuiona miguu yako? Akasema, wallahi hakuna uchawi ninaotumia isipokuwa Qur'ani tu. Mimi nilisoma suratu Yasin, lakini nilichukuliwa na usingizi, sikuimaliza suratu Yasin, na ndio maana mkanikuta nyinyi mpaka hapa, na nadhani kwamba ningemaliza sura nzima mkikuta kitanda kimetandikwa pasi na kuniona mimi. Suratu Yasin dawaan likulli da'in, ni tiba ya kila maradhi yote. Ukisoma suratu Yasin kwa ikhlasi, matatizo yako yote Mwenyezi Mungu anatatua. Na ukisoma suratul Waqi'a, na kila leo nitakwambieni, man qaraa suratul Waqi'a fi kulli lailatin faqahu Allahu hajata, mwenye kusoma suratul Waqi'a kila usiku Mwenyezi Mungu anamtatulia matatizo yake yote. Una madeni wewe chungu nzima, mfano wa kanta au kontena, basi wallahi unamaliza. Soma suratu Al-Waqi'a usiku, soma suratu Yasin usiku, yote soma suratul Mulk, itakuokoa na adhabu za makaburini na vingi vinginevyo, lakini suratu Yasin. Lakini tuache haya sasa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wadhrib lahum mathalan ashab alqarya, pigia mfano watu wa mji. Mji gani? Ashab alqarya, watu wa mji. Mji upi? Mji unaitwa Antakia, na mji huu ulikuwa unaongozwa na mtawala anaitwa Antaikhas ibnu Antaikhas ibnu Antaikhas. Antaikhas ibnu Antaikhas ibnu Antaikhas ni mfalme ambaye anaiongoza hii ardhi. Kwa kipindi chote hicho walichokuwa wanaishi katika ardhi yao hii, walikuwa wakimuasi Mungu, wakimchokoza Mwenyezi Mungu katika kila hali. Kanu yaabuduna al-asnam, walikuwa wakiabudia masanamu, wayuadhimunahum, tena walikuwa wakiadhimisha yale masanamu na wakiamini kuwa ndio miungu yao. Sasa kwa kazi hii na shughuli hii, Mwenyezi Mungu ana sunna, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa wenye kuadhibu mpaka tuwapeleke mtume.
Kwa hiyo akatumwa mtume katika ardhi hii. Allah anasema wadhurib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun, walipowajia mitume, mitume wamewajia. Idh arsalna ilayhim ithnain, walipelekewa mitume wawili mara ya kwanza. Ni kijiji kimoja kidogo, lakini imepelekwa mitume wawili. Usdudu al-akhar akhar au usdudu al-awwal al-akhar, mmoja ampe nguvu mwenzake. Kwa hiyo akapelekwa wawili, na mmoja mtume huyu alikuwa akiitwa Saduq, mmoja akiitwa Masduq. Kwa hiyo kuna Saduq na Masduq, lakini hawa ni ulama wa kwanza waliokuja na majina haya, lakini uhakika wa majina yao walikuwa wakiitwa Yuhanna wa Shamun. Yuhanna na Shamun, hawa mitume wawili. Na Mwenyezi Mungu amewaleta mitume katika ulimwengu huu 313. 313. Manabii wote ulimwenguni ni 124,000, 124,000. Lakini ndani ya hao manabii wako rusul, mitume ambao wao wako 313, lakini madhkur tena kwa majina yao, waliotajwa kwa majina yao ni 25 kwenye Qur'ani. Waliotajwa kwa majina yao ni 25 tu kwenye Qur'ani. Lakini ndani ya Qur'ani kuna mitume takriban 313. Ndani ya Qur'ani wametajwa mitume 313. Isomeni ile suratul Baqara, alam tara ila almala'i min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum, idh qalu linabiyyin lahum man huwa, huyu mtume anaitwa nani? Sumuil. Idh qalu linabiyyin lahum, wale wana wa Bani Israili waliposema kumwambia mtume wao linabiyyin lahum, anaitwa Sumuil. Ametajwa mule ndani ya Qur'ani. Pia mtume mwingine naye alikuwa ni mtume lakini nabii. Suratu Al-Kahf, someni. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana. Huyu fatahu alikuja kuwa mtume baadaye au nabii akiitwa Yusha ibn Nun, kijana wa Sayyiduna Musa alayhi salam. Wako 313, hawakutajwa tu kwa majina, hawakutajwa tu, lakini waliotajwa ndio tunaowajua, wamekuja katika taratibu na Mwenyezi Mungu kaiorodhesha taratibu hiyo ndani ya Qur'ani tukufu. Basi mitume hawa mmoja akiitwa Shamun, mwingine akiitwa Yuhanna. Mwenyezi Mungu aliwatuma idh arsalna ilayhim ithnain, kwa sababu ya ukithirifu wao wa ibada za masanamu na wakaacha kabisa ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndio kapeleka. Fakadhabuhuma, wamekwenda na da'wa kubwa sana. Jamani, sisi ni mitume, tumeletwa na Allah, tumekuja kuwalingania kadha wa mengi kabisa wameambiwa. Fakadhabuhuma, wakawakadhibisha. Fa'azzazna bithalithin faqalu, tukaongeza watatu. Labda pengine wale wawili hawana nguvu nao, tukaongeza watatu. Faqalu inna ilaykum mursalun, wakasema sisi kwenu ni mtume. Tupate alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipeleka mtume watatu. Fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun, tukaongeza nguvu kwa mtume watatu na wakawaambia sisi kwenu ni mitume, ni mitume kwenu. Qalu, wakasema ma antum illa basharun mithluna, hamkuwa mitume nyinyi, nyinyi ni viumbe kama sisi. Wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Na tena huyo Mwenyezi Mungu hakuna chochote alichokiteremsha, nyinyi ni waongo. Tena haihata haihata lima tu'adu, hayawi kabisa, hayawi kabisa miadi yenu mnaotuambia sijui kuna siku ya kiyama, sijui nyinyi mitume, sijui nini, hicho kitu uongo mtupu.
In hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Haya ni maisha ya dunia tu, tunaishi tunakufa, hatufufuliwi. Na wewe ni mtu anamsingizia Mungu uongo, na sisi hatuna imani naye. Maneno haya walisema kumwambia Nabii Nuhu watu wa Nabii Nuhu, na Allah anamwambia an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Nuhu, nenda kawaonye sana watu wako kabla haikuwajia adhabu yenye kuumiza. Adhabu ikiwafika la yukhzihi, haichelewi hiyo adhabu yake ni kali. Fasawfa ta'lamuna man yukhzihi adhabun, tena adhabu yake itakuwa ni kali, watakiona cha mtemakuni juu yake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu hakuna alichokiteremsha. Nyinyi ni waongo na mnamsingizia Mungu uongo, jambo ambalo halipo. Walau kuntum anbiya'un min Allah kama taqulun, kama nyinyi ni mitume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama mnavyosema, falimadha la yaktaru Allahu ahadun minna yab'athahu au yab'athahu lirisalati. Kwa nini Mwenyezi Mungu asingechagua yeyote katika sisi hapa mabwana wakubwa kwa lengo la kutupeleka kutuleta kwa risala? Hatta ikhtarakum birisalati, mpaka akakuchagueni nyinyi kwa risala yake. Kwa nini asituchague sisi? Maneno haya yapo, kila mtume alikuwa akiambiwa maneno haya. Kwa nini utume huo usiende kwa mmoja miongoni mwa watu wa adhim katika miji miwili? Kwa nini utume huu usipelekwe ala rajulaini min qaryataini adhim, kwa mabwana wawili wanaotoka katika miji miwili mitukufu na mikubwa? Katika ardhi ya Makka kulikuwa kuna bwana anaitwa Amru ibn Hisham. Katika ardhi ya Taif kulikuwa kuna bwana akiitwa Rabia. Sasa kwa nini utume usiende kwa Amru ibn Hisham au usiende kwa Rabia katika hawa mmoja katika hawa mabwana wakubwa wawili? Kwa nini? Walikuwa wakimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini iwe wewe Muhammad ndio mtume? Na nyuma ya siri wanaamini hasa Muhammad ni mtume wa kweli, lakini wanachosema laqad dhahabu, wameondoka familia yao biliwa, wameondoka na bendera. Waqad dhahabu, na familia ile imeondoka bilma au bibiri Zamzam, na kisima cha maji ya Zamzam. Wao ndio waliokifukua kisima cha maji ya Zamzam. Hata nubuwa, mpaka utume pia waondoke nao. Wallahu nahnu nu'minu anna Muhammadan nabiyan haqa ila nnasi kafa walakinna nukadhibu. Sisi tunaamini hasa Muhammad ni mtume, lakini tunamkadhibisha kwa sababu kwao yote yamekuja. Wao ndio wana uraisi, wao ndio waliofukua kisima cha maji ya Zamzam, na utume pia umeenda kwao. Sasa sisi wengine tumekuwa nani? Kwa nini usitawale iende huku na huku na huku? Kwa nini wao tu? Tunaamini Muhammad mtume, lakini hatuna imani naye kwa sababu ya haya. Subhanallah. Sasa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kazi aliyokuwa akifanya na watu kumkadhibisha, ndio alikuwa akiletewa hii mifano. Muhammad, wewe usione wa mwanzo mitihani uliopata, waone ndugu zako hawa katika suratu Yasin, waone ndugu zako hawa kina Hudi, kina Saleh, kina Nuhu, Ibrahim na mitume wengine wote. Alikuwa akiambiwa usione kwamba ayo yanayokupata ni wewe tu, fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Wewe waite, wakikubali sawa, hakukubali waambie mimi niko mbali na mnayoyatenda, kwa sababu hakuna mtume yoyote aliyemkufuru Mungu kwa sababu ya matendo ya kaumu yake, ila tuliwapa adhabu. Mpaka waliwahi kumfanyia maskhara Nabii Nuhu. Nabii Nuhu Mwenyezi Mungu alipomfuata akamwambia, ya Rabbi mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara, kwa makosa yao hawa mabwana naona nishawalingania sana, nimewafuata kwa siri, nimewafuata kwa dhahiri, wallahi sikupata chochote isipokuwa naona wao firaran, wanakimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara.
Nimeona nimefuata katika kila namna, hawakubali ukweli na kuifuata haki. Sasa nakuomba Mwenyezi Mungu wachome moto, waangamize hawa kwa gharika ya maji na uwachome moto wote, na wala usiache hata mmoja. Innaka intadharhum yudhillu ibada, kwa sababu ukiwacha hawa watawapoteza waja wako. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Nuh, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu ya'malun. Basi Nuhu, kwa ulichokiomba kinatosha. Au waliokuamini kabla ya dua yako ndo au baada ya dua yako uliyoomba, usidhani kama kuna mtu mwingine atakuja kukuamini. Tunachokuagiza sasa hivi, wasna'il fulka bi'ayunina. Washakukadhibisha sana hawa, chonga jahazi na sisi tunakuona. Wawahina, tena utekeleze wahi huu. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, usije ukanifuata unaniambia Rabbi, wale kule wengine ni watu wangu, hawa waingize huku, sio wale usiwadhibu. La, wote hawa nitawapa adhabu. Isna'il fulk, tengeneza jahazi. Wa yasna'ul fulka, Nabii Nuhu akatengeneza jahazi kama ilivyokuja agizo la Allah. Wa kullama marra alayhi, walipokuwa wakimpita watu wake, sakhiru minhu, wakimfanyia mzaha. Asirta najjara, jana ulikuwa mtume, leo mchongaji. Vipi wewe Nuhu, imekuwaje shughuli yako ya utume, umekosa ujira? La as'alukum min ajr in ajriya illa ala alladhi fatarani, sikuombeni ujira mimi, ujira uko kwa yule ambaye kaniongoza mimi, kanifanya mimi kuwa na hali hii. In taskharu minna, ayo mnayotufanyia, kutufanyia mzaha, kutukadhibisha, kutukejeli, kutufanyia istihzai, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tutawafanyia mzaha kama mnavyofanya. Na Mwenyezi Mungu kweli, hata idha jaa amruna wa farat an-nur qulna ihmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wakaangamizwa wote, wote waliangamizwa. Nabii Nuhu alikuwepo mtoto wake. Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu akamwomba Mola, qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Rabbi, mtoto wangu yule mimi umemchukua vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'idhuka an takuna min aljahilin innahu laysa min ahlik innahu amalun salih, innahu amalun ghairu salih. Yule si mtoto wako, yule ni matendo machafu yasiyokuwa ya kheri. Na kukinga Nuhu usije ukaingia katika watu wakosefu. Maadamu ulitamani mwenyewe yawakute, yamewakuta. Hawa ndugu zetu zamani ilikuwa wakimkadhibisha, wakikanusha ya Mungu, adhabu inawajia kipindi kile Mwenyezi Mungu ametaka iwajie. Na tena walikuwa wakimwambia fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, mbona wewe unatuchelewesha? Lete basi hiyo adhabu kama wewe ni mtume kweli. Na adhabu ikiwajia wanatamani waokoke kutokamana na ile adhabu. Watu wa Hudi nao walimwambia hivyo hivyo mtume wao, fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, wewe kila siku unatuambia mtapata adhabu kwa kutokukuamini wewe kadha wa kadha, tuletee hiyo adhabu yao. Falamma jaa, siku hiyo lilikuja wingu aridun, likuja mustaqbila audiyati, yani kiwingu kimekuja walipo wao wingu, kwa sababu mvua zilikata muda mrefu kwa watu wa Hudi. Kwa hiyo wingu lilikuja mpaka chini ya vichwa vyao. Wakasema hadha aridun mumtiruna, jamani shuhudieni wingu la mvua limekuja lije kumeesha mimea yetu na kuja kustawisha ardhi yetu. Aridun mumtiruna. Allah anasema bal huwa mastajaltum bihi, hiyo ndiyo ile mlokuwa mnaiharakiza sana ije. Hebu lete hiyo adhabu, lete hiyo adhabu. Rihun fiha adhabun alim, huo ni upepo mkali unaokujieni wenye adhabu kali. Tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unadamirisha kila kitu kwa amri ya Mola wake. Na kweli walipigwa na kipepo, ikawa unawachukua mtu anaruka huko, mwingine anaanguka kule, wanakatika vichwa vyao. Nenda kasome Suratul Haqqa, utakutana jinsi Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu hawa wanavyoporomoka kama vile matawi au vile vilele vya mitende vinavyoanguka chini na kukatika juu kule. Subhanallah. Wa hiya khawiyatun ala urushiha Na kwamba vile matawi yaliyokatika katika, namna walivyokuwa wamefanywa na Mwenyezi Mungu. Adhabu kali imewakuta, na Mungu tunamuomba atuhifadhi na watu hao. Anasema nyinyi ni mitume wa uongo, hakuna mtume yote aliyoletwa. Qalu, mitume wale wakasema, rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, mtume wetu Mola wetu anatambua kuwa sisi kwenu ni mitume, tuaminini, tumekuja kukuokoeni na haya ya shari mlioyafanya. Wakasema wama alaina illa albalaghul mubin, na hakuna kwetu sisi isipokuwa tunafikisha bayana tu, tunakuleteni bayana kwamba haki ni hii, fuateni, hamtaki basi la ikraha, hakuna kuvutana vutana. Wale wakasema hawa wanatufanyia stihizai sana, wanatuchokoza mno. Kwa hiyo maadamu wanatuchokoza, tuambieni jambo. Qalu inna tatayyarna bikum, naona mmekuwa wakorofi sana, tushakwambieni nyinyi si mitume, lakini bado mnaturejeshea kauli nyinyi ni mitume. Kama mmezidisha ukorofi wenu, lanarjumannakum, tutakupigeni mawe sasa hivi. Inna tatayyarna bikum la in lam tantahu, kama hamjaacha upuzi wenu huo mlokuja nao, lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim, tutakupopoeni kwa mawe na tutakupeni adhabu kutoka kwetu inaumiza mno. Kwa hiyo msitake kukufanyeni nyinyi hivyo. Kwa hiyo badilikeni na mtazamo wenu. Wale wanawaambia mitume wao, mitume wale wakasema qalu ta'irukum ma'akum, kama ni ukorofi basi ni wenu nyinyi wenyewe, wala sio sisi, hatuna ukorofi huo. Ta'irukum ma'akum a in dhukirtum, kwamba tunawakumbusha tu mujitambue nyinyi ni kina nani na ulimwenguni mmeletwa kwa jambo gani. A in dhukirtum bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu mlochupa mipaka, mmefanya israfu sana. Sasa imekuwa hii ndo hali yenu sasa hivi, hamkubali chochote haki, nyinyi mmezama tu katika batil, ni kudharau tu. Na Mtume anasema hichi ni kibri, wal kibru, na maana kibri ghimsun, anasema batrul haqq wa ghimsun nas, maana yake ni kule kukataa haki na kuwadharau watu. Hawa walijiona ni mabwana wakubwa, kwamba Uislamu au ile dini ya haki kwa wakati ule wangeliikubali wao, basi ingelikuwa kama ni sehemu ya fedheha, kwamba wao wanawakubali hawa wajuzi juzi tu, watoto watoto vijana waliokuwa mtaani wamekuja kuwaletea dini ya haki, leo moja kwa moja tuwakubali. Wanahisi kama ile ni fedheha. Na kwa sababu gani? Kama huo utume ungeliletwa, usiletwe kwa hawa mabwana, upelekwe kwa hawa vijana tu wa mtaani. Kwa nini? Sasa ilikuwa ni jambo linalowachukiza mno. Haya ndio wale maneno waliosema wale mabwana kumwambia mtume wao Sumuil katika kile kisa katika Suratul Baqara. Mtume wao alipoambia haya, Mwenyezi Mungu kakuleteni mtume, kakuleteni mfalme. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ba'atha lakum Taluta malika, amekuleteni nyinyi Talut kuwa ndio mfalme wenu. Qalu, wakasema ma yakunu lahu, anawezaje huyu kuwa mfalme kwetu sisi? Mtu ambaye hohe hahe, mtu ambaye hajitambui, mtu ambaye hana mali. Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal, sisi tuna haki ya kuwa wafalme kumliko yeye, sisi tuna haki, tuna mali nyingi kumliko yeye. Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Mungu kamchagua huyu kwenu, ndio maana kampa nguvu na elimu. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Mungu anampa ufalme wake anayemtaka, mkubalini. Wale walikuwa wana ugumu mara ya kwanza kumkubali, lakini mwisho wakakubali kuwa yule awe ndio mfalme wao. Ona, hizi zilikuwa ni dharau, kumdharau mtu aliyekuwa hana kitu awali, kwa sababu Mungu kamchagua katika kheri. Na hawa ndio kadhalika. Basi kutokamana na kuwa walikuwa wanazozana sana mitume pamoja na hawa mabwana wa qaria hii ardhi Antakia, pembezoni kulikuwa kuna jabali kubwa, walikuwa watu sio sehemu yao kwenda sana, ila katika jabali hili kulikuwa kuna kijana anafanya ibada zake kule juu, na kijana huyu alikuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kutokamana na kusikia mizozano iendeleayo kule chini baina ya mitume pamoja na mabwana wale, yule bwana akakimbia mbio kutoka kule Aqsa al-Madina mpaka akaja hapa. Wajaa rajulun min aqsa, wajaa min aqsa al-madinati rajulun yas'a, akatoka mbio bwana kutoka katika milima ile mashariki ya ardhi.
Qala ya qaum, enyi watu wangu, ittabi'u almursalin, wafuateni mitume wenu. Qalu, akasema ittabi'u almursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafuateni hawa, hawahitaji kutoka kwenu ujira, hawahitaji mali, hawahitaji nguvu. Wao wanataka kwamba nyinyi tu muingie katika ile dini ya haki, muache kuabudia masanamu, mwende kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuuliza, amutabi'un, wewe umeshawafuata wao? Faqala, yule kijana akasema, wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, sasa nimekuwa nani mimi nisimwabudie yule ambaye ameniongoza, amenifanya kuwa hivi na akanileta katika haki, na kwake ndio tunarudia. Kwa nini nisikubali kwenda kwake yeye? Kwa nini nisimwabudie yeye? Aattakhidhu min dunihi aliha, asiyekuwa yeye nitafute miungu mingine. In yuridni rrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a, Mwenyezi Mungu akitaka kunipa mimi madhara, matatizo, ayo masanamu yenu hayanifai kwa chochote, hayanitibu, hayanidhuru wala lolote, ikiwa Mungu kashataka mimi nidhurike. Kwa hiyo hayo masanamu yenu si kitu, si lolote, si chochote. Inni amantu inni idhan la fi dhalalin mubin, nikiwa nitakubali hayo masanamu kuwa ni miungu, mimi nitakuwa nimepotea kama mlivyopotea nyinyi. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, mimi nimemwamini Mola wenu nisikilizeni. Kijana huyu alikuwa akiitwa Habibu Najjar. Wale mabwana akasema huyu kijana anakuja kuleta ziada ya yale tusiyoyataka kutoka kwa hawa mabwana. Faakhadhuhu, wakamchukua, faqataluhu, wakamua. Ataktuluna rajulan man yaqulu rabbi Allah, mnamuua mtu kwamba anakwambieni tu Mola wetu ni Allah. Wakamua Habibu Najjar. Allah anasema inni amantu birabbikum fasma'un qila dukhulil janna. Washamzika tayari. Walipomzika kule, Allah anamwambia udkhulil janna, ingia zako peponi. Niingie peponi. Anashangaa Habibu Najjar. Qala ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wale walioniua na kukadhibisha mitume wao wangekuwa wanajua hili. Bima ghafara li rabbi, alivyonisamehe Mola wangu. Waja'alani minal mursalin, waja'alani minal mukramin, na kunifanya mimi katika waliokirimiwa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya kuona hilo amenionea mimi kheri yangu ni kupata pepo, natamani basi wangekuwa wanajua. Unajua siku zote huwa tunaambiana, mtu akiuliwa kwenye haki tusidhani kwamba kafa, huyu kwa Mwenyezi Mungu yuko hai. Msikilize Mwenyezi Mungu anakuambia vipi katika suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msidhani kwamba hawa waliouliwa kwenye njia ya Allah wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim, wako hai. Kama mmewaua ni nyinyi, walipofika tu kwa Allah wamekuwa hai. Tena ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wako hai wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullahu min fadl, wana furaha. Ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wajue, natamani watu wangu watambue. Bima ghafara li rabbi, alivyonisamehe Mola wangu. Waja'alani minal mukramin, na kunifanya mimi katika waliokirimiwa. Mwenyezi Mungu hakujalia baada ya yale walioyafanya kwao wao katika ile kaumu mtume mwingine yoyote kumleta. Wama ja'alna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-samai wama kunna munzilin. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min as-samaa wama kunna munzilin. Hatukuleta jeshi lingine lolote la kuja kuwaita katika khairi, la kuja kuwavuta katika, la kuwatoa kwenye shari na kuwakamata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakufanya hivyo. Alichokifanya ni nini? In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun. Alichokifanya Allah alipeleka ukelele mkali, wote uliwasambaratisha wakafa wote, fa idha hum khamidun. Ya hasratan ala alibad, Hasara iliyoje kwa hawa waja wangu. Ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, wajumbe wakiwajia wao wanawafanyia mzaha. Yule nani? Yule si sunni tu, yule nani? Yule si salafi, yule si ibadhi, yule si Shafi'i, yule si Maliki, yule si Hanbali. Yote haya si lolote, si chochote. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wewe kuambiwa wewe ulikuwepo wapi, madhhab gani? Au anaangalia mtu mwingine, kwani anatoa nani? Kumbe huyu mtoto huyu, ya nini mimi nikulingania? Juzi nimemwona mkojoa mtaani, leo ananitolea mawaidha mimi, akakojoe akasafishe mikojo yake. Mimi kuambiwa maneno haya. Mimi nina umri wa miaka 23 na 4 sasa hivi, naingia hivi karibu. Nilipokuwa na nimeanza dawa na umri wa miaka 18, msikiti wa Kilimani huu hapa uliotengenezwa toka bado haujatengenezwa. Nilikuwa tukifanya darsa tuna wasiwasi kuja kuangukiwa na mapande juu. Msikiti ule ndio nilipoanza darsa za usiku. Basi kuna mtu aliingia pale wakati na umri wa miaka 18, na darsa zetu zilikuwa ndio hizi hususul Qur'an. Aliingia pale akachungulia, akarudi tena akachungulia. Nikamwona anachungulia kwa madirishani. Namuona kijana. Sasa tumeweza kusali, kuna mtu akanifuata akaniambia, umemwona kuna mtu alikuwa anachungulia sana pale. Yule ndiye kukusikia mara ya kwanza. Sasa mara ya pili akaja akaniambia, huyu si mtoto wa Ustaz Shaban, babangu Ustaz Shaban. Si mwanangu. Si juzi alikuwa anakojoa pale mtaani njiani pale. Hata kama sikufanya mimi, lakini si ndio nilikuwa katika watoto na alikuwa ananiona. Si juzi tu nilikuwa nafanya hivi yule. Mimi bado hajanilingania, akatawadhi kwanza. Ananiambia akatawadhi kwanza kwa sababu kaniona nakojoa njiani miaka mingi nyuma huko. Subhanallah. Na hakutosheka pale, akenda akawaambia yule msimpe member yule, kama vile mimi nilikwenda nikawaambia jamani, nataka member yenu. Hapana, simpe member yule, mtoto wa juzi hapa atakuja kuwatukana watu Waislamu, mesha kuwatukana hapa Au huenda limepita, lakini sijui. Nikatumia zaidi maneno tunotumia sisi vijana, huwa tuna maneno makali kweli kweli. Nikatumia mfano maneno akasepa, akapiga chupa. Niliwahi kusema maneno kama haya. Ikiwa kama hukuwahi kusikia maneno kama haya, yale makubwa utawahi kuja kusikia. Na Allah atuhifadhi vijana mfano wetu, atuhifadhi sana. Hii kisa nilipokuwa naisoma inatuambia kwamba kazi hii ina mazito, inahitaji usubirivu wa hali ya juu. Mtu hapimwi kwa mtazamo alionao, mtu anapimwa kwa ulimi na kwa moyo. Almar'u bi asgharaihi, Mtume kasema almar'u bi asgharaihi, allisan walqalb, ulimi na moyo. Ulimi wake msikilize. Kuna watu wakizungumza fasaha unapenda, kuna watu wakizungumza kana kwamba vile moto wa jahannam umefunguliwa mlango, maneno yake yote machafu. Unajua Imamu Malik alimpokeaje Imam Shafi? Imam Malik katumiwa barua kipindi ambacho sio kipindi cha kusomesha, na Imam Malik akiwepo nyumbani kwake hataki ugeni. Imam Malik alikuwa mkali, hataki ugeni wa aina yoyote. Sasa imetoka barua kutoka Iraq inaletwa Madina. Barua hii ni mtawala wa Iraq amepewa au ameiandika, amempa Imam Shafi aende kwa Imam Malik kuchukua elimu. Kwa hiyo ruhusa imetoka kwa mtawala wa ardhi ya Iraq. Ilipofika barua ile, akapiga hodi Imam Shafi, mdogo bado kijana tu. Imamu Malik ndani kule akauliza, nani mlangoni yuko hapo? Akasema risalatun min wali Iraq, kuna barua kutoka kwa mtawala wa Iraq. Imamu Malik anamjua mtawala wa Iraq, akamwambia hivi, huyo mtawala hajui siku za kusoma? Imam Malik anasema kumwambia Imam Shafi, hajui siku za kusoma ni zipi? Ala huwa la ya'lamu ayu diras ayyam, hazijui siku za kusoma ni zipi? Falyarji maa kitabihi, arudi na barua yake, sihitaji mtu aingie ndani. Imam Shafi kabidi akasema atani bilkitab wa ana Shafi, Amenituma mimi kwa hii barua. Arsalani bilkitab wa ana Shafi', mimi ni Shafi', amenituma na hii barua. Malik akamwambia hebu mpitisheni huyo kijana. Akaichukua ile barua akaiangalia. Baada ya kuiangalia Imam Malik kwamba huyo kijana nimekuletea, msomeshe. Malik akamuuliza maswali, alikuwa akakasirika Malik kwa sababu hapendi lile jambo. Akamuuliza masuala kumsikiliza Imam Shafi. Imam Shafi alikuwa ana talaqatul lisan, ulimi wake ulikuwa ni fasaha mno. Baada ya kumsikiliza tu Imamu Malik akamkubali huyu kijana, akamwambia basi wewe utabakia. La, angelikuwa tu ana maneno kabih, angemwambia rudi, mwambie huyo mwalimu wako au huyo kiongozi wako utakuja siku ya darasa. Lakini Imam Malik akamkubali Imam Shafi kufika pale. Huyu kijana si wa kawaida. Malik akamwambia mimi nina kitabu cha Al-Muwatta. Shafi akasema nakiomba kitabu hicho. Alikichukua Imam Shafi akakihifadhi kitabu cha Al-Muwatta, kinapata hapa bunda kubwa kama hapa kitabu, kakihifadhi ndani ya siku 3, alafu akakirejesha kitabu. Na Imam Malik akajaribu kumchallenge baada ya kumwambia nimehifadhi hadithi zote, kamchallenge hadithi zote ni sahihi zote, soma rakmu fulani, ukurasa nambari fulani, hadithi fulani, anazisoma zote bitartib, tena kwa mpangilio kama alivyozipanga Imam Malik. Kwa sababu gani? Hakutizama shakli ya yule kijana wala nini, katizama fasaha ya kijana basi. Lakini aya mengine tunakuwa tunaacha pembeni. Lakini in kanat illa sihatan wahidatan fa idha hum khamidun ya hasratan ala alibad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Tuondoshe anani katika nafsi, hatumlazimishi mtu, lakini zile ananiyu katika nafsi. Ametoa khutba na Sheikh Omar, wallahi mimi simsikilizi yule, acha ndi zangu. Wewe usimkubali msemaji, lakini kubali kinachosemwa, kwa sababu hazunguki isipokuwa katika hivyo vitabu ambavyo tumesoma, hivyo hivyo vitabu vyetu. Pengine umesoma vitabu yeye hakuvisoma, ndo mkatae, na yeye kasoma vitabu wewe hukuvisoma, ndo mkatae. Ya hasratan ala alibad, hii ni hasara, ni hasara. Na Mtume alisema haya yatatokea, si aliwaambia watu wa makaburi, aqbalatil fitan kakita'i al-layli mudlima yatba'u akhiruha awwaluha wal akhiratu sharrun min al-ula. Imekuwa waliotangulia hawana kheri yoyote kuliko waliopo sasa hivi. Wazee wetu wanatukanwa kama kitu gani sijui, lakini tushukuru leo wametufikisha mahala tunasoma, tunakamata vitabu, basi tuwaheshimu, tuwape heshima. Kasoro za mambo sawa, ni kasoro, binadamu haachi kasoro, lakini sio kutukana, kumtukana mzee, kumtukana shekhe aliyepita, kutukana sio mambo ya kielimu hayo, si adabu maana yake. Naam, sio adabu, ndio hasara iliyopo hiyo. Zamani kulikuwa kuna uchamungu sana, lakini kulikuwa kuna akali ya elimu. Elimu ilikuwa ni chache sana, chache sana elimu, lakini kulikuwa kuna uchamungu mkubwa. Leo kuna elimu nyingi, lakini uchamungu haupo. Uchamungu ni mdogo. Unadhani mtu kukusanya vitabu akakusanya hapa vyote akawa anazunguka kitabu hichi kitabu hichi kitabu hichi, aya hii aya ile aya ile kule, ukaona yule jamaa ana zuhudi, ana uchamungu mkubwa kweli kweli yule, lakini kumbe kukawa kuna mambo tu yakawa yanakwenda ndivyo sivyo. Tumeshuhudia, tumeona. Elimu ije iongeze uchamungu. Uchamungu ndo nambari moja, lakini elimu ije kuongeza ule uchamungu. Sikiliza Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Yarfa'u Allahu alladhina yarfa', Mwenyezi Mungu anaoinua alladhina amanu minkum, miongoni mwenu waliokuwa wana imani, walladhina utul ilma, na miongoni mwa hao tuliwapa elimu, darajat, watainuliwa zaidi, watainuliwa zaidi. Mtu ananihadithia katika ardhi fulani, sihitaji kwa jina, shekhi katika ardhi hiyo ndo mchafu, yani ndo mtu mkubwa, anakabiliwa na mengi kutokana na watu wa mtaani kwake na wanamwamini na ndio shekhi wao, bali tu si shekhi katika nafsi zao, bali ni shekhi hata kwa Allah na uchamungu mkubwa alionao.
Kulikuwa kuna maradhi yanatawala huko, yanakwenda yanachukua kijiji na kijiji, yanawaua watu, maradhi ya taun. Mpaka kufika katika ardhi yake anapata taarifa kuna maradhi huko yanaendelea, yanachukua watu. Alimwambia kijana wake, kanichotee maji ya kisima kile ambacho mtaa mzima kisima kile wamekitegemea. Yamechukuliwa maji machache, kayachukua shekhe akayasomea alichokisomea kwa zuhudu yake, akayamimina maji yale katika kile kisima, kwa sababu haya ndio maji wanaotumia watu wote. Hakuna mtu kasibiwa na maradhi, hakuna. Kulikuwa kuna maradhi sijui ya kipindupindu, sijui maradhi gani, lakini hakuna mtu kasibiwa na maradhi. Ukimgusa elimu yake si kubwa, lakini ucha Mungu wake ni mkubwa kweli kweli. Shekhe, nina mwanangu huyu hapa, njoo msomee dua kidogo, mashakili yake aondoke. Nyumba yangu ina matatizo, aondoke. Kwa kuwa umemwona ana ilmu nyingi, yuko hoti mno, itakuwa yuko vizuri. Kumbe anafanya vitu kwa elimu, afanye vitu kwa uchamungu. Naam, kufanya kitu kwa elimu ni vizuri kwa kuwa unakijua, lakini kiambatane na uchamungu. Allah hataki katika hayo lolote, anachokitaka ni uchamungu wa mtu. Uchamungu wa mtu. Na uchamungu unampeleka mtu kuwa na tawadhu, hatukani na mambo mengine kama hayo. Ni kusafisha. Ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fa fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار من فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.